Mheshimiwa mkurugenzi wa chuo Challenge Cup Pilipili, nimekuona na wewe upo kama pilipili kweli. Mheshimiwa kiongozi, na wewe unaniangalia kwa macho makavu kweli. Hebu simama. Upo. Hebu ngoja nikusalimu kabisa hapa. Haujambo bwana. Mbona siku hizi umenenepa hivi? Jema oye! Jema oye! Nimemwona pia hapa HR. HR upo? Mbona HR mwenyewe mweupe kweli? Na HR mwenyewe anacheka na mwanya wake unasapoti. Haya, wewe kaa tu bwana. Ndugu zangu, mwadela baba na mama. Amang'ana mboya. Yao ngima uchimadara machikina. Haya, kwa Wasukuma mlemola. Kwa Wajita kambia wacha. Haya, kwa Wazinza sura Lugaba sura Chombeka. Haya, ndugu zangu, kwa watu wa kwa Wamasai Surubai Salamu waitu. Haya, ndugu zangu, kwa Wahaya Waguma. Haya, kwa ndugu zangu, kwa watu wa kusini Kuchere, kwa watu wa kaskazini hamjambo. Haya, Shimboni. Haya, ndugu zangu, kwa Waira Kisaita Aidoma. Haya, mimi nawashukuru sana. Na mimi ndugu zangu nimekuja hapa. Wakati nakuja hapa kwenye msafara huu, nilianza kukagua pale kwenye mradi wa SGR. Nilipokagua nikaamua nishuke nije mpaka hapa. Na nimekuta chuo hiki kiko safi na mnachapa kazi kweli. Nilipokuwa rais, mkurugenzi wa chuo hiki alikuja Geita Chato. Akaniambia, Mheshimiwa Rais, nataka nianze kuwafundisha wanafunzi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye migodi ya Tanzania. Nikamwambia, wewe ni kijana mzuri sana, chapa kazi. Jema Tech oye! Jema oye! Na mkurugenzi oye! Haya, na wafanyakazi wa hapa oye! Haya, nimemuona pia nani hapa huyu ana miwani ananiangalia angalia. Hujambo bwana? Haya, na mimi ndugu zangu niwashukuru sana. Na wewe mzee upo? Usije ukawa unatetemeka hapa ukafikiri nitakutumbua, sikutumbui. Aha. Kwa hiyo ndugu zangu mimi niwashukuru sana. Na bahati nzuri nimekuja hapa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla ya yeye naomba tumsikilize Mheshimiwa King Msukuma aweze kuzungumza. Kwanza mimi niwashukuru sana mheshimiwa, kwa sababu mimi hapa bungeni nimekuwa nikizungumza sana. Lakini mimi mara nyingi nimekuwa nikiwapiga taarifa. Mimi nimesoma mpaka darasa la 7, lakini na elimu kidogo ya madini niliyopata pale Gema. Na ukiangalia mimi ni daktari. Mimi ni daktari mheshimiwa, ndugu zangu, mimi ni daktari, lakini daktari wa elimu yangu mimi sio ya darasa la 7. Tumeelewana ndugu zangu? Baada ya kusema hayo niwashukuru sana, asanteni sana. Naomba tumkaribishe mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango. Baada ya hapo nitamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sawa. Tunaenda kama ifuatavyo. Aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, kweli mimi nashukuru sana kwa sababu nilipofika hapa, naongea haya kwa uchungu mkubwa sana. Chuo hiki kimekuwa kikitoa wanafunzi bora sana, na nimepita huko nimeona wengi nakutana nao wizarani huko. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Haya, asante. Waheshimiwa viongozi wenzangu mlioko hapa, Rais wa chuo hiki upo? Haya, asante. Ndugu zangu, awali ya yote niwashukuruni sana kwa kuendelea kuwa hapa. Na mimi ni ziara yangu ya ngapi kuja hapa? Mheshimiwa, nafahamu ziara yangu ya pili. Ni mara yangu ya pili nakuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja kwa kushitukiza, sio? Leo nimekuja hapa, nanyi mlikuwa hamfahamu, lakini nimekuja hapa. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi kwa weledi mkubwa, na mnafanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini mkizingua tutazinguana. Baada ya kusema hayo,
Asanteni sana.